Ikram, mwandishi bora wa Muungano Cup 2026. Huyu hapo Ikram.
Omar ataenda kupokea tuzo, lakini pia tuna tuzo ya kocha bora, kocha wa mabingwa Simba, na huyu si mwingine ni Steven Barker,
Steven Barker, kocha bora wa mashindano haya.
naye pia anaenda kuchukua tuzo ya kocha bora.
Hussein Mbegu, mchezaji bora kijana kutokea Simba.
Huyu anapata tuzo ya mchezaji bora kijana. Lakini pia tunaye tuzo ya golikipa bora, naye pia si mwingine bali ni Hussein Abel.
Goalkeeper bora wa mashindano ni Hussein Abel wa Simba Sports Club.
Huyu ni kutokea pia klabu ya Simba wa ligi ya Zanzibar, akawa top score Selemani Mwalimu Gomez.
Selemani Mwalimu Gomez, mfungaji bora wa mashindano. Simba anakomba tuzo.
Selemani Mwalimu Gomez yeye ana magoli matatu akifungana na Prince Dube, lakini goli alilofunga ni la kimaamuzi.
Simba ameshatwaa tuzo tatu, mchezaji bora kijana, mfungaji bora huyo hapo,
Tuzo ya mchezaji bora wa mashindano MVP, huyu si mwingine bali ukimuona ni kama kijana,
mchezaji bora wa mashindano haya MVP Rushine De Reuck, beki wa kati wa Simba.
huyu ndio MVP wa Muungano Cup kwa mwaka 2026. Na baada ya kufuata waamuzi waliochezesha mchezo wa leo wakiongozwa na Dicken Mimisa kutokea nchini Kenya, la mpira
Simba amechukua tuzo 4 za mashindano haya. Hii si mchezo mzinga.
Down seti ya waamuzi
barani Afrika CAF, lakini FIFA pia taarifa zake wanazo, lakini pia wataongozana na GC mchezo ukabidhi kuvaa medali hiyo kati ya majisi ambao nao Mheshimiwa Rais
akiwemo pia Dickens Mimisa Nyagrowa kwa ajili ya kwenda kuvishwa medali yake. Mwamba huyo hapo.
Mwamba kwelikweli. Dickens Nyagrowa anasainiwa mpira ule na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr.
wanatambulika na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF. Zanzibar tunajivunia kuwa naye Baruch Othman,
Hussein Mwinyi. Ni daktari wa binadamu huyu,
na rais naona akitia saini kwenye mpira ule ama gozi la ng'ombe ambalo
ni daktari kabisa Dr. Hussein Mwinyi.
Na huyu ni engineer.
limetumika kwenye fainali hii.
Science zimelala hapo, mambo ya physics, chemistry, biology, mathematics.
Baada ya waamuzi hao, na sasa itakuwa ni wasaa
Yanga wameshapoteza fainali dhidi ya Simba, watakwenda kuvaa medali sasa mbele ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye yuko hapa mgeni rasmi wa fainali ya Muungano Cup.
cha zoezi hilo, lakini baada ya kuvaa medali, baada ya Yanga kuvaa medali, mabingwa
Azizi
Azizi huyo.
watapata kwa maana ya Simba.
Anabwile ambaye alitokea bench akaingia. Huyu ni Zanzibar Hero.
Na leo mambo yamegeuka, imekwenda ndivyo sivyo. Shikijiara akishindwa kupangua mkwaju wa penalty, Shadrack Isaka Boka akifanya kazi ya kwanza, aliblock shuti la Anthony Mligo, lakini baadaye Mwamba Lusaka akafanyiwa madhambi na Edmund John, hatimaye mkwaju wa penalty ambao Selemani Mwalimu Sele Gomez ambaye alifanya vizuri, aliwahi kuwa MVP na mfungaji bora, aliwahi kuwa mfungaji bora katika ligi ya Zanzibar, akaweka kambani.
Haya, tunaomba mwakilishi kutoka Olkon, mshindi wa pili shilingi milioni 100,
Simba Yanga hawakushiriki 2024, Simba hawakushiriki 2025, na kila mmoja alibeba katika msimu wake.
shilingi milioni 100 ya washindi wa pili, wakati mabingwa
Msimu huu wamekutana wote.
Hiyo ni dummy check ama mfano wa hundi, shilingi milioni 100 tu.
wataondoka na shilingi milioni 150. Asante sana Bakari Nondo Mwamnyeto.
Hiyo tu kwenye 100 si mchezo.
Na sasa ni machampion, mabingwa